أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، تنزه عن الشريك والنديد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، katika kikao cha leo itakuwa ni ufunguzi wa kusoma kitabu cha At-Tandidu biman Addada at-Tauhid. Jina la kitabu ni At-Tandidu biman Addada at-Tauhid, kumkosoa mtu ambaye kwamba mwenye kuigawanya tauhid, ama kumkosoa yule mwenye kujifanyia tauhidi nyingi. Ibtalu muhawalati at-tathlithi, kubatilisha jaribio la utatu fi tauhidi, katika tauhidi wal aqidati alislamia, na aqida ya Uislamu. Hiki kitabu ni katika vitabu bora kabisa vilivyoandikwa katika mlango huu. Sote tofahamu bid'a mbovu ambayo kwamba wameizua kina Ibn Taymiyyah, Ibn Battah na wenzao ya kuleta utatu katika aqida ya Waislamu, kuleta utatu kama utatu wa Manasara. Na lilasafi shadid, wingi katika Waislamu hawaelewi maana ya taksimi tauhid, hawaelewi hatari yake wala hawaelewi abadi za maana zake. Walillahi alhamdu, tumesoma bahthi na tafiti nyingi katika masala haya, lakini hakikatan sikupatapo kusoma na kuona kitabu kizuri chepesi kifupi kilichokusanya masala haya kiuzuri na kidalili kama kitabu hiki cha At-Tandidu biman Addada at-Tauhid. Na kina haki kuwa hivyo, hasatan ukizingatia mwandishi wake ni Fadilatul Allama Al-Muhaddith Al-Mujaddid Al-Murabbi Sayyidi Hasan bin Ali As-Saggaf hafidhahullah ta'ala. Kimfahamu huyu nani, hutoona ajabu kitabu chake kuwa namna hii, sababu wenyewe kama msemo wa Arabu wanavyosema kwamba albaratu tadullu ala albair. Kitabu hiki mtu akikisoma akakielewa vizuri, basi hakuna mtu yeyote ambaye kwamba atamletea ishkali katika masala haya ya taksimu tauhidi asiweze kuijibu. Mtu ukiweza kukifahamu kitabu hiki vizuri, basi mlango huu wa ugawanyaji wa tauhidi utakuwa ushauelewa vizuri, utakuwa ushaelewa hatari na uovu wa kugawanya tauhidi. Idhan, pasina kutawilisha muda, kwa sababu kitabu chenyewe kinajieleza, tutaingia leo rasmi katika darsa ya kwanza kama tulivyoeleza, na lao mtu utakuwa na kitabu hiki ukawa unafuatilizia darsa hizi ukiwa unatizama katika kitabu, itakuwa ni afdal na ni ahsan na faida itatimia zaidi. Qala almuallif hafidhahu Allah ta'ala nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maulana ameanza mwanzo kabisa kitabu chake kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, Iqtidaan bikitabillah subhanahu wa ta'ala, kwa kufuata sunna na mwongozo na mwenendo wa kitabu cha Mola subhanahu wa ta'ala. Bismillah, naanza kusoma kitabu hiki kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mwingi wa rehema, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Muqaddimatun, hunu ni utangulizi. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu, wakafana Mwenyezi Mungu anatosha. Mwenyezi Mungu anatosha katika kila hali. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala abdihi almustafa, zishuke juu ya mja wake mteule Sayyidina, bwana wetu wa Maulana na kiongozi wetu Muhammadin Muhammad, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, almuntajabina, wateule, ahli alwafa, watu wenye kutekeleza. Yani watu ambao kwamba masahaba tunakusudia hapa ni wale ambao kwamba waliotekeleza ahadi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ni wale ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza katika surati al-Fath baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hao ndio sahaba ambao kwamba tunakusudia hapa, almuntazabina ahli alwafa, wateule walioteuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, waliotekeleza ahadi zao. Waman lahu muktafa, na yule ambaye kwamba mwenye kuwafuata wao, mwenye kumfuata mtume akafuata ahlul bait akafuata masahaba katika mazuri waliotufundisha. Ama bado, ama baada iliyotangulia, fahadha juz'un latifun, hii ni juzu ambayo kwamba ni nyepesi, yani juzu ambayo kwamba ukiangalia ni nyepesi, si ndefu sana, lakini wa manarun munifun, na ni mnara ambao kwamba ulioangatika. Kidhahiri hivi utaona ni juzu latif, nyepesi, si ndefu sana wala nini, lakini ni manarun munifun katika ilmu, katika maarifa, katika fawaid, ni manarun munifun, ni mnara ulioangatika, ni mnara mrefu katika ilmu na maarifa. Uhodari mkubwa huu katika lugha na taabiri. Athbattu fihi, nimethibitisha ndani yake ibtala tathlithi, kubatilisha utatu, fi taksimi tauhidi, katika kugawanya tauhidi, ila tauhidi uluhiyatin, kwenda katika tauhidi uluhia, wa tauhidi rububiyatin, na tauhidi rububia, wa tauhidi asma'i sifati, na tauhidi asma'i wa sifati. Hawa mujassima mushabbiha wamegawanya tauhidi, wakasema kwamba inagawanyika katika vigawanyiko vitatu. Kuna tauhidi ambayo kwamba inaitwa uluhia, yani kumpwekesha Mungu katika ibada; rububia, kumpwekesha Mungu katika uungu na uumbaji; asma ya sifati, kumpwekesha Mungu katika majina na sifa. Hii ndio tarjama ya hivi vigawanyo vyao vitatu, ndio tarjama ya utatu wao huu. Hakika yake, maana yake utaelewa ndani ya kitabu hiki. Lakini tu kabla hatujaendelea, tuseme ya kwamba tauhidi aliyokuja kuifundisha ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliyemfundisha tauhidi na aliyoiweka ilmu ya tauhidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliweka ilmu ya tauhidi hakuigawanya. Mtume alikuja kuifundisha ilmu ya tauhidi hakuigawanya. Masahaba waliopokea ilmu ya tauhidi hawakuigawanya. Ahlul Bait waliopokea tauhidi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuigawanya. Karne ya kwanza hawakufahamu hii taksimu tauhidi, wala karne ya pili, wala ya tatu, wala ya nne, wala ya tano, wala ya sita, wala ya saba. Karne ya nane kwa kina Ibn Taymiyyah ndio waliokuja kuifahamu hii taksimu tauhid. Billahi alaikum, billahi alaikum, kitu ambacho kwamba hakikuwa tauhidi wakati wa Mtume, kitu ambacho kwamba hakikuwa tauhidi wakati wa masahaba, kitu ambacho kwamba hakikuwa tauhidi wakati wa tabi'in, kitu ambacho kwamba hakikuwa tauhidi ndani ya alqurunu thalatha almufaddala, kitakuja kuwa tauhidi wakati wangu mimi na wewe. Nyinyi mawahabi, yani hili ni swali ambalo kwamba tawapa mawahabi, ni challenge kwa mawahabi. Nyinyi mwasema kwamba mwafuata kitabu na sunna, ndio ufahamu wa wema waliotangulia. Billahi alaikum, kitabu ambacho kama ni Qurani kimegawanya tauhidi, hadithi za Mtume zimegawanya tauhidi, sunna ya Mtume imegawanya tauhidi, masahaba wamegawanya tauhidi. Nyinyi huu mgawanyo wa tauhidi umeupata wapi? Billahi alaikum, nyinyi mnasema kuambia watu wa maulidi ya kwamba lau maulidi ingekuwa ni khairi basi wa masahaba wangetutangulia, lau kana khairan la sabaquna ilayhi. Na sisi tunawaambia kwamba huu mgawanyo wa tauhidi, lau kana khairan la sabaquna ilayhi, lau ingekuwa ni khairi masahaba na tabiina wangetutangulia.
Billahi alaikum, rejeni nafsi zenu, mwakanusha vitu ambavyo kwamba si katika usulu din, si katika misingi ya dini, alafu nyinyi mawahabi na wafuasi wenu mnakuja kuzusha ndani ya dini. Waambieni watu, waambieni Waislamu sawasawa, hivi vigawanyo vitatu vya tauhidi mumevipata wapi? Haithu ntasara hadha taqsim, kwa vile umeenea huu mgawanyo wa tauhidi, fi hadha zaman, katika zama hizi. Asema yani amefanya kuandika hii kitabu kwa sababu huu mgawanyo wa tauhidi umeenea sana katika zama hizi. Lilasafi shadidi, huku kwetu ilikuwa mambo haya hayapo, lakini yameenea kwa nguvu za pesa, kwa nguvu za dola. Waqad daani ila dhalik, na hakika limenipelekea kufanya hivyo, ma raaitu, lile niloliona, min baadhi man kataba fi tauhidi, kutoka kwa baadhi ya watu walioandika katika tauhidi, wal aqaidi, na aqida. Jambo gani ambalo kwamba alioliona Maulana Saggaf kutoka kwa baadhi ya watu walioandika katika tauhidi? Asema ithbata hadha alfarq, kuthibitisha huu utofautishaji baina ya tauhidi na vifungu vyake, wastisaghatahu, na kukubali kwake, taqlidan, lakini amefanya hivyo kwa kufuata mkumbo tu. Wataqlidu la yati bilkhair, taqlidan, amefanya hivyo kwa kufuata mkumbo, min ghairi istibsarin bihaqiqati al-amr, basi na kutaka kuufahamu uhakika wa jambo, walhali, na uhakika wa hali hiya waliogawanya tauhidi. Yani asema nimeandika kitabu hiki baada ya kuona kutoka kwa baadhi ya watu walioandika katika tauhidi ambao kwamba wanaitakidiwa ni katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, baada ya kuona kwamba wamethubutisha huu tofautishaji baina ya tauhidi, sababu mawahabi wao tofautisha baina ya tauhid, baina ya Rabbu, baina ya ilahi wama ila dhalik, lakini hakikatan hakuna hii farq, hakuna huu tofautishaji. Alilahu huwa rabbu warabbu huwa alilah. Wao wanasema la, arrabu ni kitu kingine, alilahu ni kitu kingine, lakini hakikatan alilahu huwa rabbu warabbu huwa alilah. Kwa hivyo wasema baada ya kuona baadhi ya watu ambao kwamba walioandika katika vitabu hivi vya tauhidi, walioandika katika masala ya tauhidi, ithbata hadha alfarq, wamethubutisha huu tofautishaji baina ya vitu hivi vya arrabu walilahu, walilahu huwa baina ya ilahi na rabb, yani baada ya kuona wametofautisha baina ya ilahi na rabb, na wamefanya hivyo taklidan, kwa kufuata mkumbo, akaona bora aandike kitabu hiki. Wa khususan, na hasa hasa anna afan, katika hasha number 1, namba 1, asema wama anna hadha taqsima, pamoja na kuwa huu mgawanyo wa tauhidi taqsimun wahabi, ni mgawanyo wa kiwahabi. Waweza kujiuliza, mgawanyo wa kiwahabi vipi? Mbona taksimi tauhidi ilikuwako kabla ya mawahabi, ulikuwako kabla ya Muhammad ibn Abdul Wahhab? Asema aina kusudia nikisema ibara hiyo, annahu, ya kwamba hii taksimi tauhidi min sun'il mujassima, ni katika vitu vilivyoundwa na mujassima, wal mushabbiha, ni katika vitu vilivyoundwa na mushabbiha. Ni kila nani mujassima, ni kila nani mushabbiha? Mujassima ni watu ambao kwamba wanaitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni mwili, na kwa zama zetu hizi wanawakilishwa na watu ambao kwamba wanajiita mawahabi, Ansari Sunna ama masalafi kwa vigawanyo vyao vyote ni shay'un wahid, ni kitu kimoja. Hawa ndio ambao kwamba wanaitwa mujassima. Hawa mfano wao ni mfano wa Wakristo manaswara. Wakristo wao wanaitakidi kwa Mungu ni mwili, yani Mwenyezi Mungu ni mwili, wal iyadh billah. Ndio manake wanaitakidi kwamba Nabii Isa ameumbwa na sehemu katika mwili, yani juz'un min Allah, kwamba itakidi kwamba Mwenyezi Mungu alijimega sehemu katika yeye ndo akamuumba Isa, wal iyadh billah. Kwa hivyo hawa watu wamefikia kusema hivyo baada ya kwamba wana msingi kwa Mwenyezi Mungu nani ni mwili. Kwa hivyo na hawa pia mawahabi ndio wana itikadi kama hii kwamba Mwenyezi Mungu ni jismu, kama alivyoeleza shekhe wao Ibn Taymiyyah katika kitabu chake anachokiita Bayanu Talbisi al-Jahmiya. Na hawa ndio wanaitwa mushabbiha pia. Mushabbiha maana yake nini? Maana yake ni watu wanamfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Sisi Waislam ahlul haqi Munazziha, tunasema Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wa kitu chochote, hafanani na kitu chochote, ni msikizi, ni muoni. Lakini mawahabi wasema la, Mwenyezi Mungu ana mguu, Mwenyezi Mungu ana mundi, Mwenyezi Mungu ni mwili, Mwenyezi Mungu kadha, Mwenyezi Mungu kadha. Kwa hivyo hao ndio wanaitwa mushabbiha kwa sababu wametoka katika misingi ya itikadi za Kiislamu. Kwa hivyo asema, nikisema kwamba huu mgawanyo wa tauhidi ni mgawanyo wa kiwahabi, na kusudia kwamba ni katika vitu vilivyoundwa na mujassima. Walau kana kabla wiladati ibn Abdul Wahhab an-Najdi, hata kama huu mgawanyo wa tauhidi ulikuwako kabla ya kuzaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab wa Najdi, lakini kwa sababu Muhammad ibn Abdul Wahhab yeye ni mujassima, yeye amefuata nyenendo za mujassima waliomtangulia kina Ibn Taymiyyah na wenzake, hakuna ubaya kutegemezewa huu mgawanyo wa tauhidi kwa mawahabi, kwa sababu wenyewe wanasema al-idafatu tasihu bi adna shay. Asema faqad ngharra bihi, hakika umeghurika, hakika umedanganyika na huu mgawanyo wa tauhidi, hakika umedanganyika na hii taksimu ya tauhidi. Baadhi al-ash'ariyati al-masakin, baadhi ya ashaira ambao kama maskini ya Mungu. Ashaira ni nembo ya watu ambao kwamba katika Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao kwamba wenye mirengo ya kumtakasa Mwenyezi Mungu na viumbe wake, ni watu ambao kwamba wenye mirengo ya tanzihi kiufupi, ndio wanaitwa Ashaira. Wa khasatan, hasa hasa, yani hao walioghurika na kudanganyika na huu mgawanyo wa tauhidi, minadakatira, katika madokta, alladhina ambao kwamba hum mahdudul ilmi wal maarifa, elimu zao na maarifa yao yana mipaka, yani si watu waliobobea katika fani mbalimbali. Ibara hii inamaanisha nini kwamba madokta elimu zao zina mipaka? Tukizungumza alim katika istilahi ni mtu ambaye kwamba ni faqihi, lakini alim ni mtu ambaye kwamba amebobea na kuzama katika fani mbalimbali, ndio yutlaqu alayhi ismu al-alim, kwamba ni mtu ambaye kwamba amesoma ilmu tafsir, amesoma ilmu al-hadith, soma ilmu al-fiqh, soma ilmu ya lugha na vitu kama hivi. Taban hata kama si mutakhassis, yani hata kama mathalan katika lugha si kama Sibawaihi, katika tafsiri si kama Qurtubi, katika hadithi si kama Bukhari na Muslim, katika fiqh kama si Imam Shafi na Abu Hanifa, lakini ni mtu ambaye kwamba ana ilmam na hizi ilmu, huyu ndo anaitwa alim. Na huu ndio mwenendo wa ulamai waliokuwa nao toka zamani. Lakini yakaja mambo haya ya kisasa, tukawekea mambo haya ya akademi, kwamba mtu unakuta huyu mtu usikia ni dokta wa fiqh. Wewe ukisikia dokta wa fiqh utafikiri doh, mashallah huyu ni faqihi huyu, utafikiri kwamba niko na Imam Shafi hapa mbele yangu, kumbe la. Mathalan, nikutolee mfano, fiqhi ina vigawanyo vinne ama ina sehemu nne. Kuna fiqhi inaitwa fiqhu al-ibadati, kuna fiqhu al-muamalati, kuna fiqhu al-jinayati na kuna fiqhu ahwali shakhsiyya. Ni vigawanyo kwa vinne. Fiqhu al-ibadati nayo ina vifungu vyake, lakini kiufupi tu fiqhu al-ibadati inaanzia kwenye tahara mpaka kwenye babu al-hajj. Sasa kwa istilahi za kisasa ukisikia mtu huyu dokta wa fiqhi, usifikiri kwamba amesoma vigawanyo vyote vya fiqhi, kwamba ni faqihi ameizunguka fiqhi yote. La, hapana. Na si kwamba labda ni mutakhasis labda hii fiqh, labda unakuta yani ukisikia dokta wa fiqhi si kwamba ametakhasus katika vigawanyiko vyote vinne, lakini si kwamba amechukua kigawanyo kimoja mathalan fiqh al-ibadati nacho akatakhasus nacho chote, hapana. Unakuta mathalan mtu huyu ni dokta wa fiqhi, unakuta labda ametakhasus katika fiqh al-ibadati. Tena hiyo fiqh al-ibadati si yote, unakuta amekichukua kifungu kimoja tu. Yeye amechagua mathalan kifungu cha masala ya hija, amefanya tafiti, amefanya research zake katika masala hayo ya hija, akaandika risala yake, akaenda akaitanguliza kwa madokta, akaenda akaitetea, akafaulu, basi anaitwa ni dokta wa fiqh. Kwa hivyo ukisikia dokta wa fiqh, kumbe si mtu aliosoma fiqh yote ametakhasus katika fiqh yote, la, ni mtu ambaye kwamba amechukua Juz'u juz'u juz'u, yani juz'u chini ya juz'u chini ya juz'u katika ajzai za fiqh. Kwa hivyo unakuta udanganyifu ni mwingi sana. Lakini zamani ukisikia mtu ni faqihi, kuta ni mtu ana ilmam ya sawasawa na masala ya fiqhi, ndio anaitwa nani? Anaitwa faqihi. Lakini sasa hivi hata katika masala ya tauhidi pia, tauhidi pia ni ilmu. Mathalan tauhidi ni ilmu inayoshughulikia masala ya ilahiyati, masala ya samiyati, masala ya nabawiyati. Unasikia huyu ni dokta katika masala ya tauhidi, si labda amesoma masala yote, ametakhasus katika tauhidi yote. Unakuta labda ametakhasus katika samiyati tu, amefanya tafiti katika masala ya samiyati, au labda unakuta yeye ametakhasus katika, labda amefanya tafiti ya masala ya nabawiyati tu au ilahiyati au ila dhalik. Kwa hivyo hawa watu ndio maana yake Maulana anasema ni mahdudul ilmi wal maarifa, hawajafuata nyenendo za watu ulama na fuqaha waliopita. Na ndio maanake tuna haja kubwa kumjua man huwa al-alim. Ala fikra Maulana al-Imam Hasan bin Ali as-Saggaf hafidhahullah ta'ala, na kitabu ana risala nzima yaitwa Man huwa al-alim, rai'un jidda. Kwa hivyo asema hasa hasa katika watu wa khasatan min ad-dakatira alladhina hum mahdudul ilmi wal ma'rifa. Sasa maskini Mungu hawa madokta ndio katika watu waliodanganyika sana na hii taksimu tauhidi. Fansaqu waraa hadha taqsim, wakaenda wakafuata nyuma ya huu mgawanyo wa tauhidi. Na maskini Mungu akafuata mkumbo huu wa mujassima. Wa baadhum, na baadhi ya hao madokta, alafa fil aqaid, yani kuna mmoja katika baadhi ya hao madokta alafa fil aqaid, ameandika katika masala ya aqida. Wa dhakara hadha taqsima, na akataja huu mgawanyo wa tauhidi, mustahsinan lahu, akiwa anaupendekeza, akiwa anaona ni kitu kizuri. Mustahsinan lahu, akiwa anaupendekeza kwamba ni kitu kizuri, yani ameutaja huu mgawanyo wa tauhidi hali ya kuupamba. Wa huwa la yadri, hali ya kuwa hajui maskini Mungu, annahu min fikri husumi, kwamba hii taksimi tauhidi ni katika fikra za mahasimu wao wake, ambao kwamba ni mujassima. Sisi munazziha ahlu tanzihi, mahasimu wetu ni mujassima mushabbiha, alladhina yukhalifuna, ambao kwamba wanamkhalifu yeye fi rai, katika rai. Sisi tuna rai ya tanzihi, nunazihu Allah subhanahu wa ta'ala an shabihi wal jism wa ma ila dhalik, hum yuthbituna hadhihi al-ashya al-khabitha alayhi min Allah ma yastahiq. Asema bal tamahala, bali alifanya hila na kufanya ujanja inda murajati, wakati wa kumrejea, yani wakati alipomrejea katika masala haya, alipomfuata akamwambia, bwana, kwa nini ufanye haya bwana? Hii taksimi tauhidi si kitu kizuri, ni bid'a katika dini, ni kitu kiovu, kadha kadha kadha. Asema tamahala inda murajati, alifanya hila, alifanya ujanja fi dhalika, katika hilo, kwa kusema kwamba bi annahu taqsimun ta'limiyun, kwamba huu ni mgawanyo wa kusomeshea tu, mufidu na faida, si kwamba tuitakidi hivyo, sisi tumefanya hivi kwa ajili ya kusaidishia tu wanafunzi. Shekhe, hizi hila haziwezi kukusaidia katika masala haya. Ushaingia katika makosa, ushaingia katika makosa. Hali ufunguzi ni kurejea katika haki. Warujuu ila alhaqi fadila, kurejea katika haki ni kitu kibora, ni kitu kizuri. Walhaqu haqu an yuttaba, na haki ndio yenye haki zaidi ya kufuatwa, si watu. Si watu kwamba fulani amesema, lakini hata fulani ansema, hata fulani ameandika, hata fulani nani yeye. Sisi sote tuko chini ya haki, sote tuko chini ya mwamvuli wa haki. Hakuna mtu ambaye kwamba yuko juu ya haki. Kwa hivyo uwe dokta, uwe doktor, uwe sahibu maqam, si uwe sahibu sidratul muntaha, uwe nani, ukikosea watu wanapokuelekeza, watu wanapokuambia, basi la sawa na kitu ambacho kwamba kitakuinua cheo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu ni kurejea katika haki, sio kuendelea kufanya ubishi na ushindani ambao kwamba usiokuwa na maana katika batil. Kisha hapo juu akaendelea kusema wa hususan hasa hasa anna hadha taqsima, ya kwamba huu mgawanyo wa tauhidi la yu'rafu inda salafi albatta, haufahamiki kabisa kwa wema waliotangulia kabisa. Ukisoma katika vitabu vya Alimamu Shafii rahmatullahi alayhi utakuta anaposema musalahi huu, yani akiutumia huu musalahi wa as-salaf, yeye mara nyingi anakusudia ulama usahaba. Yani ukifanya kufuatilia kufanya istiqra ya vitabu vya Imam Shafi alipotumia musalahi huu wa as-salaf, yeye anakusudia ulama usahaba.
Basi na tuchukue maana hiyo ya Imam Shafi kwamba salaf ni ulama usahaba. Kwa hivyo asema nimefanya hivi kueleza uovu wa hii taksimi tauhidi, hasa hasa ni kwamba huu mgawanyo wa tauhidi la yu'rafu inda salafi albatta, ufahamiki kabisa kwa ulama usahaba. Wa innama ikhturia hadha taqsim, na hakika si linginelo umezushwa huu mgawanyo wa tauhidi, wantasara na ukaenea baada alqarni sabi alhijri, baada ya karne ya 7 hijria. Katika karne ya kwanza hakukuwa na kitu kinaitwa taksimi tauhidi. Katika karne ya pili hakukuwa na kitu kinaitwa taksimi tauhidi. Katika karne ya 3, 4, 5, 6, 7, karne zote hizo hakukuwa na kitu kinaitwa vigawanyo vitatu vya tauhidi. Kitu hiki kiovu, bid'a hii mbovu, saratani hii mbovu imekuja baada ya karne ya 7, karne ya 8. Hivi nyi hamuoni haya? Hamujeri, alafu mnajinasib na kujinadi mbele ya watu, sisi ni watu wa sunna. Sisi sunna gani ambayo kwamba mnaolingania hali ya kuwa mmefanya bid'a katika usulu din? Subhanallah. Katika hasha nambari 2 hapo chini anasema wadhahir, na swala linalodhihiri wakati wa kufanya tafiti, anna Ibn Battah al-Ukbari, ni kwamba huyu Ibn Battah al-Ukbari wa huwa hanbaliyun, na alikuwa ni muhambal, mujassimun, alikuwa ni mujassim, majruhu al-adalati, amejeruhiwa uadilifu wake. Tajsimu peke yake ni kitu ambacho kwamba kinatosha kufanya mtu akawa ni majruhu al-adala. Lakini wadha'un, alikuwa ni mzushi. Wadha' ni mtu ambaye kwamba anazusha mathalan hadithi alafu anasema hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu kiovu kabisa hicho, maasi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kunizushia mimi urongo kusudi, huyo keshajiandalia makazi yake katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo asema linalodhihiri wakati wa kufanya tafiti ni kwamba huyu Ibn Battah na sifa zake ni hizo, huwa awwalu man dhakara hadha taqsim almubtada, ndio mtu mwanzo alioutaja huu mgawanyo wa tauhidi uliozuliwa, almuhdatha uliozuliwa. Wa Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah tawalahu, alikuja akaurefusha, wa aradahu, akautanua, wa qa'ada alayhi alqawaida wal usula, akauwekea misingi na kanuni. Unajua mara nyingine mtu unaweza kuja na fikra, ukaleta fikra ya kitu fulani, lakini kulingana na dharura za wakati huu ulionao, mathalan uwezo wako katika kuathiri jamii na mfano vitu kama hivyo, vikawa havikuruhusu ile fikra kuieneza na kuiweka ikawa imesimama. Lakini wakaja watu wengine wakaichukua ile fikra, wakaichukua ile idea, wakaikuza, wakaitawanya na ikasimama katika misingi yake. Kwa hivyo ndio kitu kilichofanyika. Ukifanya tafiti utafahamu kwamba Ibn Battah aliashiria, kisha Ibn Taymiyyah akaja akaichukua hii idea akaitanua, akaiwekea misingi, na ndio manake hata ukisoma vitabu vingi taksimi tauhid inasibishwa kwa nani? Kwa Ibn Taymiyyah, inasibishwa kwa Ibn Taymiyyah kwa msingi kama huo. Lakini aslan mwenye fikra hii aloishiria mwanzo ni Ibn Battah, na Ibn Battah taban alikuwa kabla ya Ibn Taymiyyah. Asema fa aradtu, nikataka atambiha alayhi, kutanabahisha juu ya suala kama hili, juu ya bid'a kama hii, lialla yaghtarra bihadha taqsimi, ili asighurike kwa huu mgawanyo wa tauhidi ahadun yoyote min tulabi alilmi, katika watafutaji wa ilmu, na kulluna talabat alilmi. Fanasalu llaha taala lana aliana, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe sisi msaada, fima tawakhaina, katika kile tulichokusudia, min alibana, kubainisha. Kisha akasema wala budda aidan, hakuna budi vile vile, min atambihi, kutanabaisha, ala alqismi thalith litauhidi, kigawanyo cha tatu cha tauhidi, wa huwa tauhidu alasmai wa sifat, nayo ni tauhidi ya kumpwekesha Mungu katika majina na sifa, wa bayani almuradi minhu, na kubainisha makusudio yake. Nini makusudio ya tauhidul asma wa sifat indama yaqulu bihi, kwa watu ambao kwamba wenye kuitakidi hii tauhidul asma wa sifat. Yote haya tutayafanya fi hadhihi risalati almukhtasarati, katika risala hii ambayo kwamba ni fupi. Wabillahi ta'ala tawfiq, na tawfiq yatoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Huu ni kama mukaddima tu, na insha Allahu ta'ala tutaendelea na kitabu kama hiki mpaka mwisho, in kana min al-umri baqiya. Tumuombe Mola subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na insha Allahu ta'ala tuwe mabalozi wazuri wa kueneza ilmu kama hii na maarifa kama hii kutoka katika sehemu mbalimbali ambazo kwamba mupo. Ikhwani fillah, tuwe washirika, tupendane katika kueneza mambo haya ya khairi, na insha Allahu taala sote tutalipwa.
Angalia ahlul batil, ndugu zangu, wanavyoshirikiana, wanavyoshikamana katika kueneza mambo yao ya batil. Kwa nini sisi ahlul haqi inakuwa hatushikani? Tushikane, tupeane nguvu. Wewe umepata kitu kama hiki, basi mwambie na mwingine, mwambie na mtu mwingine anunue kitabu naye ashirikiane na sisi katika kufuatilia hizi durusi. Utakuwa ni balozi wa kheri, na adalu ala alkhairi kafaili, mtu mwenye kujulisha juu ya kheri ni kama mtu mwenye kuifanya ile kheri. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.